Rafiki, hongera na karibu channel yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, channel maalum kabisa kwa ajili ya kupata maarifa sahihi, kwenda kuweka maarifa yako kwenye vitendo na kuweza kupata mafanikio makubwa kabisa. Hiyo ndio kanuni yetu ya maarifa jumlisha vitendo sasa mafanikio. Na leo nataka nikupitisha kwenye vitabu 16 ambavyo nimechapa. Nimeandika vitabu zaidi ya 20 na vitabu zaidi ya 16 kwa sasa. Nataka kupitisha kwa haraka sana vitabu vyote uweze kuvijua na uweze kuvitumia ili kuweza kupiga hatua kabisa. Kitabu cha kwanza ni hiki cha Mtaala wa Utajiri, kitabu muhimu sana kwa kuweza kujenga utajiri mkubwa kwenye maisha yako. Kitabu cha pili ni kitabu cha Chuo cha Mauzo, kitabu bora kabisa kufanya kuwa muuzaji bora kabisa kwa kutokea. Kitabu cha tatu ni elimu ya msingi ya biashara, kitabu cha kuwezesha kuanzisha na kujenga biashara ya mafanikio makubwa. Kitabu cha nne ni Mjasiriamali Mjanja, kitabu ambacho kinakujengea wewe kuwa mjasiriamali ambaye unaweza kuanzia chini na kupata mafanikio makubwa sana. Kitabu cha tano ni kitabu cha biashara ndani ya ajira, kitabu kinachosaidia wewe kuanzisha biashara na kuikuza ukiwa bado umeajiriwa. Kitabu cha sita ni cha Mwongozo wa Maisha ya Mafanikio, hiki kitabu ambacho kinakufanya wewe kuweza kuishi maisha ya mafanikio makubwa kwa kuanzia popote ambapo upo. Kitabu cha saba ni Una Nguvu ya Kutenda Miujiza, hiki kitabu ambacho kinakuwezesha kutumia nguvu kubwa iliyoko ndani yako kufanya makubwa kwenye maisha yako. Kitabu cha nane ni cha Tabia za Kitajiri, kitabu ambacho kinakupa wewe tabia za kuishi kila siku ili kujenga utajiri kwenye maisha yako. Kitabu cha tisa ni cha Elimu ya Msingi ya Fedha, kitabu maalum kwa kujengea tabia za kifedha ambazo hujawahi kufundishwa shuleni. Kitabu cha 10 ni Kanuni ya Siku ya Mafanikio, kitabu ambacho kinakuongoza jinsi ya kuishi kila siku yako kwa tangu unaianza mpaka unamaliza. Kitabu cha 11 ni cha Mauzo ni Raha, hiki kitabu cha kufanya mauzo kuwa sehemu ya maisha yako, kufurahia kufanya na kufanya mauzo ambayo ni makubwa sana. Kitabu cha 12 ni kitabu cha Mauzo ni Mchezo wa Namba, kinazungumzia namba 10 ambazo unapaswa kuzingatia kwenye mauzo ili uweze kufanya mauzo makubwa na kuwa muuzaji bora kabisa kwa kutokea. Kitabu cha 13 ni kitabu cha Epuka Utumwa wa Kidijitali. Tunaishi kwenye zama za kidijitali ambapo mitandao ya kijamii imekuwa na uraibu mkubwa kwa watu. Kitabu cha kusaidia wewe kuweza kuvuka uraibu wa mitandao ya kijamii. Kitabu cha 14 ni kitabu cha Bilionea Mafunzoni. Hiki ni kitabu ambacho kinakuwezesha kujenga biashara na kufanya uwekezaji ambao unakufikisha utajiri wa thamani ya dola bilioni 1 za Kimarekani. Kitabu cha 15 ni Mkeka wa Ubilionea, kitabu ambacho kinakupa hatua kwa hatua za kuweza kujenga biashara, kujenga ubilionea maisha yako. Na kitabu cha 16 ambacho ni kikubwa, sio cha mwisho lakini kikubwa zaidi, hiyo ni Tano za Majuma 50 ya Mwaka. Hii inaita ni Biblia ya Mafanikio, ambacho ni kitabu kikubwa sana kwa ukubwa, lakini pia kina kurasa zaidi ya 500 karibu 600. Na ndani ya kitabu kuna chambuzi za vitabu 50, kuna siri 50 za mafanikio, siri 50 za kifedha. Mambo ni mengi sana kitabu ambacho unapaswa kusoma kwa mwaka mzima. Rafiki, kupata vitabu hivi tuwasiliane kwa namba 0757 52 977 170, 0752 977 170, na utaweza kupata vitabu ambacho vyote hivi na kuweza kupata mafanikio makubwa. Cha muhimu ni ukiwa na vitabu 10 kati ya hivi nilivyotaja hapa, nakupa nafasi ya kupata mafunzo ya karibu sana ya Kisima cha Maarifa ambayo natoa kila siku bila gharama nyingine ya ziada. Karibu sana rafiki, tuwasiliane 0752 977 170 na uweze kupata vitabu vyako. Asante, nikutakie kila la heri.